Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika kumfuata, wa in tuti'uhu tahtadu, mkimtii huyu mtume mkamfuata yale aliyoamrisha na kujiepusha na yale aliyowakatazeni, tahtadu, mtaongoka.
Chunge hawa ambao kila kitu la bas la bas, kila kitu kuhalalishia, chunga sana, chunga sana. Ma kuna watu ukiuliza swali ya kuangalia utakasirika, nikisema hivi ama nikisema hivi. Ndio yale mtu atoa hutuba kuhusu maulidi, kisha watu watoka wateta hapo nje, anasema afaa, au kuelewa, anasema haifai. Kwa nini watoke watu wawili, mmoja iwapinga mmoja iwaunga? Isipokuwa pale katika hutuba hakukuwekwa mambo wazi. Kisha mtu kwa mfano ajiambiwe, basi bwana, watu hawakuelewa unsema nini. Yasema mimi wajua mimi sifanyi, lakini mimi sijapinga, mimi sifanyi, mimi yani niko kwenye khata ramadi, yani siko black wala white, niko kwenye grey mimi. Hii ndio fani ya unafiki, fani ya dhil wajhaini, fani ya mtu kuwa na nyuso mbili, haeleweki. Maulidi ni bid'a in capital letters, unaelewa? Basi kwisha, mtahena. Ama wana utakasirika makhurafi, khallum yatafajjarun, lakini hii si haki, ni batil. Oh, watasema humpendi mtume, waseme mpaka wachoke, kisha tusimame mimi na yeye kimya hivi, kisha aitwe mtu aseme hebu mjaji huu na huu, nani ampenda mtume? Akiangaliwa amesunza ndevu zote, ameketi kama azoma, ile masharubu ameanyoa kama yuazoma hivi, ama yupoza uji. Akiangaliwa chini huko buruta, kama ni kanzu yake ya buruta chini, abeba taka. Yani ovyo kabisa, mtu hafanani kabisa na Mtume sallam. Kisha wamwambia mwenzake wewe mpendi Mtume sallam, fanya adabu bwana. Vitendo wenyewe vyaonyesha wazi kwa wewe muongo. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Ungelikuwa ni mkweli wewe katika madai yako, ungemfuata Mtume sallam. Lakini leo wafanye istihza na sunna za Mtume sallam, wafanye istihza na wale wanaofuata sunna Mtume sallam, kisha wamnyoshe kidole, hampendi, kisa na maana apinga maulidi. Kwa nyinyi mwafikiria mtatushinda kwa fikra hizo zenu? Wasema vita vya fikra, waita nini ile? Nasahau jina lake, al-ghazwu al-fikri. Ha? Vita vya kifikra. Wajua kuna mtu aweza kufanya jambo hivi ili wewe uogope kusema. Sasa ukishaambiwa anayepinga maulidi hampendi mtume, ana do, nikisema sasa haifai hapa, si nitaonekana simpendi mtume? Kwa hivyo utanyamaza wewe kama wewe unshindwa katika vita hivi. Lakini la, haimaanishi hivyo kabisa.